Naam, barabara kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu kwenye sehemu ya mwisho na ya tatu ya mpango mzima wa Kudzacha Mbiu za Siasa. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo na studioni niko na wageni wawili ambao tutakuwa tunachambua, je, ni daftari la kawaida manual register au electronic? Mtazamaji, ndo swala ambalo tutakuwa tunalijadili asubuhi ya leo kwenye Kudzacha. Studioni niko naye aliyekuwa mzalishaji wa mziki wakati ule tukienukia sasa anayejulikana kama Refigah, hilo ndio jina maarufu, lakini Yusuf Noah, mgombeaji wa kiti cha ubunge eneo la Kibra kwa tikiti ya DAP, yuko ndani ya studio, na vile vile pia tuko naye Bi Carolyne Makena ambaye anawania useneta gatuzi la Kiambu kwa tiketi ya chama cha KNC. Bi Carolyne Makena, karibuni sana wageni wetu ndani ya studio. Bwana Refigah, habari asubuhi?
Salama salama ndugu yangu Rashid.
Uko fiti?
Niko mzima nashukuru sana, labda wewe?
Mimi niko chonje. Enzi zako wakati ule wa Grandpa na sasa hivi mziki unauona uko hali gani?
Kiukweli wanasemanga let's call a spade a spade. Sio kijiko kikubwa.
Ndio.
Mziki wetu Kenya sasa iko ICU.
Ndio.
Hiyo ndio ukweli.
All right. Bi Carolyne Makena, habari asubuhi dadangu.
Salama sana, niko mzima.
Uko salama?
Asante sana kwa kunialika kwenye studio leo.
Kule Kiambu kuna ekari za kutosha tupande mahindi?
Mahindi na mimea mingine mingi.
Wala tulisikia Nyeri kwamba kuna sehemu kubwa ya shamba tunaweza panda bangi huko. Lakini tuyaache hayo mtazamaji, turudi kwenye mjadala wetu asubuhi ya leo. Mtazamaji, juzi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC chini ya mwenyekiti wake Wafula Chebukati na makamishna wote saba walikutana na wagombeaji wanne wanaowania kiti cha urais wakiweza kujadili maswala kadha wa kadha, na lile ambalo lilichipuka kwanza ni kuhusiana na je, nani alipatiwa kandarasi ya kuweza kuhakikisha ameweka zile ballot papers, liliweza kujibiwa na mjadala mkali ulizuka wakati ambapo mrengo wa Kenya Kwanza ulisema kwamba hautaki ile daftari ile la kawaida manual register, wao wanataka electronic, ila tu wahakikishiwe kwamba itakuwa sawa. Upande ule wa Azimio kupitia Raila Odinga nao ulikuwa unasema kwamba unataka ile manual register iweze kutumika. Ndio swala ambalo tunalijadili asubuhi ya leo, tukianza na Mheshimiwa Yusuf Noah, mgombeaji wa kiti cha ubunge eneo la Kibra kwa tikiti ya chama cha DAP. Msimamo wako kuhusiana na hili ni upi?
Msimamo wangu nikiona digitali na nikiona manual, kiukweli digitali itasaidia kurahisisha kazi, lakini manual inafaa kuja kama backup, kwa sababu kuna cases nyingi from time to time, hata hapo nyuma tushaona kuna wakati system ina fail, na system ikifail unafanya vipi before wanaitwa nini, ma expert wakuje wa fix and all that, tutakuwa tushapoteza muda mrefu sana. So nadhani digitali iko sawa, lakini manual ije kama backup. Nadhani hiyo ndo maoni yangu. Yes.
Naam, labda tupate kauli yako tukianzia Bi Carolyne Makena juu ya suala hili. Mtizamo wako ni upi? Wengine wanasema kwamba sisi tushazoea ile kitabu kikubwa, tunaenda tunaangalia jina letu, lakini hapa tuambiwa twende kwa mfumo wa kisasa kielektroniki. Sijui hisia zako ni zipi?
Asante sana kwa swali hilo. Actually ni muhimu sana tuwe na zote mbili, lakini kuna mahali ambapo tunafaa kuwa na uangalifu mkubwa sana wakati tunazungumza kuhusia the manual register. Hii manual register tunazungumzia itakuwa exactly na wale watu ambao wako kwenye digital system, ama tutapata ambapo kuna pia ghost voters hapo ndani, kwa sababu the fact that kuna manual register na digital register, tungependa kujua hiyo yenye tunasema ni manual inazingatia exactly what was gazetted kwa IEBC, ama ni manual register ipi ambayo wanapendekeza iwe hapo. Hiyo ikiwekwa sawa ni vizuri sana tuwe na zote mbili kuthibitisha. Haina, as long as zote mbili zinaambatana, hakuna jina ambalo liko kwenye manual system ambalo utapata haliko kwenye digital, kwa sababu hapo ndio tutaanza kukuwa na ghost voters, na ni muhimu sana tupate hakikisho thabiti ili tuweze kujua ni lipi mbivu na bichi. Shukrani.
Nikirudi kwako Mheshimiwa Yusuf, umeweza kuzungumzia kwamba ndio lazima kuwe na njia mbadala endapo hii itaanguka, lakini Kwa sasa tunaambiwa kwamba Kenya imeinvest pakubwa katika maswala ya ICT.
Ndio.
So kwa nini tuwe na backup wakati tumeinvest ICT, tusiwe tuna ile hakikisho kwamba hii itaweza kufanya?
Hamna, because hapo nyuma nadhani hata election ambayo ilipita nyuma tulikuwa na mashida.
Naam.
Tulipitia mashida na hata hapo tulikuwa well equipped in terms of technology. Lakini tulipata mashida hapa na pale, and for me vile dadangu hapa anavyosema, kiukweli tunahitaji both to verify. Kwa sababu unajua anything is possible. Anything is possible. So nadhani backup ni muhimu sana.
Ndio.
Yeah, itakuwa swala muhimu sana.
Bila shaka mtazamaji, ni kauli yake Mheshimiwa Yusuf Noah ambaye anawania kiti cha ubunge eneo la Kibra kwa tiketi ya DAP. Na wakati wote kuanzia sasa nitakuwa vile vile pia nakujulisha kuhusu ndugu Phillip Pande ambaye ameingia ndani ya studio, ni Azimio Youth Rep, a Presidential Secretariat. Nitakuwa tunazungumza naye na vile vile pia Bi Carolyne Makena yuko hapa ndani. Bi Carolyne, labda nirudi kwako kabla ya kuweza kumkaribisha mgeni wangu wa tatu ndani ya studio. Kuna kitu ambacho Wakenya wamezoea. Mimi kuna yule nyanya yangu ambaye yuko kule mashambani ama elimu yake ni chache, amezoea kwamba mimi wakati wa uchaguzi najua tu kuna kitabu kikubwa naenda naangalia, lakini leo hii tuambiwa na mambo ya electronic. Je, watu kama hawa tutaweka katika mfumo gani?
Asante sana. Kwa kweli ni vizuri sana kwa sababu ili aweze kupiga kura kulingana na sheria ya kisasa lazima awe kwenye digital system. So kukiwa na manual backup, ningependa kusisitiza bado lazima hiyo manual backup iambatane na the digital copy yenyewe, jina kwa jina, nambari kwa nambari, ili tuweze kushughulikia kila mwananchi including huyo nyanya ambaye amezoea kumark kwenye register. So register iwe, ninaunga mkono Yusuf, tuwe na manual register, lakini hiyo manual register lazima ikue identical kulingana na the other digital copy.
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyo. Tunazidi kulichanganua swala hili zima, ambapo afisa mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hivi majuzi Marjan Hussein alisema kwamba wao kama tume hawajakataa ama hawajasema kwamba swala lile la manual register lisitumike, lakini itakuwa last option. Lakini hebu tujifunze kutokana na uchaguzi wa mwaka 2017 ambao ulikuwa, Mheshimiwa Yusuf, kulikuwa na matatizo kwamba ule mfumo wa kielektroniki kwanza uliweza kufail ndo ukaweza kuingizwa ule mfumo wa hii ya kawaida. Uone kwamba hii italeta utata, mtu anaona sawa, hii ni njia fulani, mbona imefail, tutumie hii, si zinapikwa hizi kura? Maana Kenya kuna semi sana za kupikwa kwa kura.
Kiukweli mwananchi kila siku anakuwa na tashwishi sana sana ikifikia mambo ya uchaguzi. Kila siku kila mtu anamshuku mwenzake, kila mtu anashuku system ambayo iko in place, na kila mtu anavuta kamba pande wake. Lakini mimi vile tu nitasisitiza na niseme tu ikuwe the same. Of course dunia nzima sahii it has moved to the digital world. Na manual vile tunavyokwenda, hata TV stations kitambo kama unajua aerial, kila mtu lazima ufungiwe aerial ndio uweze kuona TV. Lakini na muda tulienda tukahama kwa the digital space. Unaweza ukachagua what to watch at what time where. Waelewa? So hata kwa mambo ya uchaguzi vile ninavyoona, of course nina imani kubwa sana. This 2022 elections, it's very special, eh? Tutakuwa tumeimprove sana zaidi kuliko kule ambapo tulikokuwa 2017. Kwa sababu ukiingia kwa world of technology, kila siku kuna mbinu mpya na kuna improvement. So mimi nina imani sana.
Okay.
Yes.
Shikilia hapo hapo mtazamaji, vile vile pia ndani ya studio tuko naye mgeni Phillip Pande ambapo ni mwanachama anaiwakilisha vijana katika makao makuu ya kampeni ya urais ya Mheshimiwa Raila Odinga anaiwania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Azimio One Kenya. Karibu sana Bwana Philip.
Asante sana ndugu yangu.
Habari ya asubuhi.
Kwema, labda za kwako.
Kochonjo kabisa.
Shwari kabisa.
Naona umesema wewe ndani baridi nje.
Kabisa.
Jana niliona Mheshimiwa Raila Odinga alipotoka juzi, alipotoka kwenye mkutano ule katika Windsor Hotel aliyojua na wanahabari, akasisitiza kwamba lazima manual register iwepo. Wewe una yapi ya kusema kuhusiana na swala hili?
Naam, kwanza kabisa tuseme kwamba katika uchaguzi wetu tumesisitiza kwamba tuende mambo ya udijitali, tukuwe na biometric register, tukuwe na mambo kama hayo, teknolojia. Pili, tunakumbuka kwamba katika uchaguzi zote zile tumekuwa nazo kumekuwa na manual register, ambapo wakati mtu amepiga kura anapitia pale, anaweka ballot yake, akitoka jina lake lazima iangaliwe kwenye register na ipigwe kalamu ama makasi, kwamba ishara kwamba huyu tayari amewasili. Ndiye ana ishara katika kidole kwamba amepiga kura, lakini bado kwamba ameangaliliwa pale kwenye register, jina yake ikapigwa kalamu. Pili ni kwamba tunajua kuna sehemu za Kenya ambao teknolojia ama hata internet hakujafika vizuri. Tunasema tunatumia kwa sasa ndani ya Kenya 4G network. No. Unakuta kwamba IEBC yenyewe inasema kuna sehemu ambazo haina 3G network. Utafikaje pale na ukue kwamba umesema ni biometric registration peke yake ama biometric register peke yake ndio tunatumia? Ukiangalia pale mwaka 2013, 2017 kulikuwa na wale ambao hawangeweza kujitambulisha kutumia biometric register. No. Inabidi kwamba sasa tukuwe na manual register kama backup kuonesha kwamba mtu asipokuwa na nafasi ya kujitambulisha katika biometric kit ana uwezo wa kuonesha ID yake na kuonesha kwamba ni yeye mwenyewe. Mtu anaweza kuwa amepata ajali tangu kufanya registration na huu wakati wa kwenda kufanya uchaguzi. Utamzuiaje kwamba haezi kupiga kura kwa vile wewe njia yako tu ni teknolojia peke yake? Ikiwa kumefika kwamba mtu anakuja kupiga kura, kukosa ile njia ya kurudia ama mtu kujitambulisha mara mbili, lazima kuwe na daftari, kuwe na register ambapo jina yake itakuwa imepigwa kalamu baada ya kupiga kura. Ndio maana yake tunataka register manual backup iwe katika uchaguzi wetu.
Nikirudi kwako Bi Carolyne Makena, naona unatabasamu kweli. Kuna wale ambao wengine kazi zetu ni za mjengo, tunavunja mawe. Nina haki ya kupiga kura, lakini nikienda kiweka kidole changu pale akiwezi soma, niko katika fungu gani?
Swali nzuri sana hapo, na nimekumbuka tena ile sababu kubwa sana ambayo pia tunahitaji manual register ambayo inaambatana na hiyo system ni kwa sababu wakati wa uchaguzi wa 2017 tulipata hadithi ama ukipenda story ya vifaranga vya kompyuta. Hivyo basi ni muhimu sana tuweze hiyo. Umeuliza swali nzuri. Kama mtu ni wa mjengo alafu unapata kidogo fingerprints ikakuwa na shida, hata ukitumia super glue kawaida kwa muda mchache hivi utapata fingerprint yako haiambatani. Lakini kuna kitu ambayo IEBC walikuwa wameestablish. Kuna hii verify.com. Sorry, verify.org. Kwa hiyo system ni kumaanisha ni muhimu sana tuwe na backup ya manual register ambayo inaambatana na the digital register. Hii ni kumaanisha ya kwamba kama register ni ya manual ile imewekwa, lazima iwe exactly as per digital. Kutumia nambari ya mtu ya kitambulisho na mwaka ule mtu ambao alizaliwa, ni rahisi sana kuonyesha huyo mtu tayari ako registered na ako kwenye digital system. Hivyo basi mtu kama huyo hafai kufungiwa kupiga kura kwa sababu hiyo ni haki yake. Hivyo basi ningependa tena kusisitiza ya kwamba the manual register inafaa iambatane na the digital register, na kwenye software yao wako na uwezo wa kujua kama huyu mtu tayari ako kwenye system. Hivyo basi kunafaa kuwa na such allowances, lakini mahali ninapata challenge kidogo ni kuwa kama mtu hayuko kwenye digital register, Tafadhali, hakuna vile atakuja apatikane kwenye manual register, kwa sababu hapo ndipo tunapata kuna kidogo changamoto, unapata kuna wizi wa kura, kwa sababu kuna watu ambao watasemekana walikuja kwenye manual system lakini hawakuwa kwenye digital. So kama hauko kwa digital, hata kwenye manual haufai kuwa. Yeah.
Na nikirudi kwako Mheshimiwa Yusuf Refigah, labda tuulize, wakati kama huu tumebakia tuna siku 38 tuende kwenye uchaguzi. Je, kuna umuhimu wa mjadala wa manual ama electronic ama tungoje tu kura tu cha?
Nadhani election ya mwaka huu vile nilikuambia hapo ni special sana. Kwa sababu kila kitu imefanyika kwa kuchelewa. Kila kitu. Nadhani hadi sasa tumebakisha siku 38. Nadhani tume ya IEBC wanafaa kuwa washamaliza huu mjadala 6 months ago. Lakini najua kumekuwa na technicalities, kumekuwa na mambo mengi hapa katikati. Kumekuwa na mambo mengi that imeweza kuslow process. Kumekuwa na a lot of back and forth. Nadhani ukiniuliza, hatuna otherwise. Ila kwa huu wakati ambao umebaki lazima to make sure tumeseal all loopholes. Ikifika siku ya uchaguzi, vile dadangu hapa anavyosema, hatutakuwa na kelele za vifaranga za kidigitali.
Kwa hiyo kimuktasari ni kwamba kuna mapungufu na inaashiria nini? Kwa sababu nakumbuka baada ya ghasia za mwaka wa 2007 tulibuni tume ya Waki na tume ya jaji mstaafu wa Afrika Kusini Johan Kriegler. Akatuambia miongoni mwa mapendekezo, tume ya huru ya uchaguzi na mipaka inafaa iwe tayari miaka 2 kabla ya uchaguzi.
Kabla uchaguzi.
Hii inaashiria nini?
Hiyo inaashiria tunarudi bado tu kwa preparation pale, na nadhani kama serikali
Shikilia tu hapo mheshimiwa kidogo, naambiwa kidogo kuna hitilafu ya sauti yako, lakini tutairekebisha alafu nitarudi kwako. Lakini tu nirudi kwa Phillip Pande nizungumzie swala hilo hilo ambalo Mheshimiwa Yusuf ambalo alikuwa analizungumzia kabla kurudi kwake. Je, unahisi kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka iko tayari kwa uchaguzi ama wanataka kuzingua Wakenya?
Naam, Rashid, niseme kwamba kuna udhaifu mkubwa sana pale katika tume ya uchaguzi na katika kutekeleza wajibu wake. Unakumbuka kwamba sio tu kuandaa uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi ina majukumu mengine pale kama kuangalia mambo ya boundaries na kuteua sehemu zingine kama za eneo bunge. Hivyo basi inakwambia katika ukiangalia katiba yetu, baada ya kila miaka 9 nadhani Tume Huru ya Uchaguzi inakuwa kwa imeandaa tena boundaries, imereview ikaangalia kwamba ni sehemu yepi ambayo inahitajika kuwa na constituencies ama eneo bunge ama wadi. Lakini unakuta kwamba majukumu kama hayo wameshindwa kutekeleza. Wao tu ni kungojea baada ya miaka 5 kuanza kutupeleka katika nafasi ya kufanya matarajio ya kuwa na uchaguzi. Lakini katika wao kutekeleza huo wajibu hata uchaguzi kila baada ya miaka 5, wamekataa sana kusoma na kuangalia kwamba kulikuwa na itilafu miaka 2013, mwaka 2017 na hawajarekebisha. Yeah? Unakuta ukiangalia mwenyekiti wa kamishna, mimi siku zote simuoni kama mtu ambaye amewajibika, mtu ambaye ako tayari kufanya kazi. Na kama Mkenya na nadhani kama Wakenya wengine wana hamu sana kuangalia kwamba siku ingine tukue tumekuwa na tume ambayo inawajibika, tume ambayo ina nguvu, tume ambayo inajituma, kwamba tukiendea katika uchaguzi sasa tuko na siku 38 vile unavyotaja, lakini unakuta kwamba hayuko tayari, umuoni kama mtu ambaye ataleta uchaguzi wa haki na huru. Juzi Mgombea wetu Raila Amolo Odinga ametoa hoja 7 ambao angetaka kwamba zitekelezwe ama yaangaliwe kabla uchaguzi kufanywa, lakini usikii kwamba tume hiyo inajibu ama inaleta jawabu katika.
Lakini kwa nini atoe siku 38 na miaka yote imekuwako na alijua atashiriki kwenye uchaguzi?
Lakini amekuwa akingoja kwamba ni jukumu la Tume Huru ya Uchaguzi kufanya hayo mambo, kuyaweka katika nafasi ambayo yanafaa kuwa. Wakichelewa unawakumbusha kwamba saa hii lile ambalo limefanywa na mgombea wetu wa Azimio Raila Amolo Odinga ni kumbusha tume kwamba mnalegea, kuna itilafu fulani, kuna udhaifu. Je, mna uwezo wa kurekebisha haya mambo na kuyatatua kabla tuende katika uchaguzi, kwamba tusije tukapata kwamba tumeenda katika uchaguzi lakini watu wanajihisi, wagombea wanajihisi kwamba tume haitakuwa imeweza kuleta uchaguzi wa huru na haki.
Bila shaka mtazamaji, mwelekezi wangu upande wa pili wa studio ananiambia tupate mapumziko fupi, angalau tupate tama la maji. Lakini ndani ya studio niko nao waheshimiwa Yusuf Noah anayewania kiti cha ubunge eneo la Kibra hapa jijini Nairobi kwa chama cha DAP kinachoongozwa na Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi na Eugene Wamalwa. Vile vile pia niko naye Bi Carolyne Makena, mwanamke ambaye amejitolea kuwania kiti cha useneta gatuzi la Kiambu, gatuzi ambalo ni la pili kwa ukubwa wa wapiga kura katika taifa la Kenya baada ya Nairobi, kwa tikiti ya chama cha Kenya National Congress. Na zaidi ya yote niko na kijana mwenzangu hapa ndani ya studio, Bwana Phillip Pande, ambaye ni mwakilishi wa vijana katika makao makuu ya kampeni za urais wa Raila Odinga, chama cha Azimio One Kenya. Nachukua mapumziko mafupi, tutakaporudi tutasonga mbele, usicheze mbali. Je, karibu tena baada ya pumziko fupi, na naarifiwa kwamba kipindi cha leo tutamaliza mapema kutokana na hafla ambayo itaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu wa vikosi vyote vya majeshi nchini, Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hii leo kuna hafla ya kufuzu kwa maafala wa kijeshi katika chuo kikuu cha Recruit Training School. Ni kipindi ama ni mahojiano ama ni hafla ambayo itakuja moja kwa moja kupitia stesheni ya kipekee ya kitaifa KBC Channel 1. Asante mwelekezi wangu kwa hilo. Turudi kwako Mheshimiwa Yusuf Noah ambaye anawania kiti cha ubunge eneo la Kibra kwa DAP. Kuna nukta ulikuwa unasisitiza kabla ya kuweza kukatiza, na samahani kwa hilo.
Kile nasema ni hivi, Wakenya wengi wakisikia neno IEBC huwa wanafikiria IEBC kazi yao huwa inaanza miezi 6 ama huo huo mwaka wa kupiga kura. Ni vile tu ndugu yangu Bwana Pande alivyosema, IEBC watu wako hapo kwa hizo maofisi wanafanya kazi kama Mkenya mwingine kila siku. Hizo miaka 5 kabla tufikie kura, ni nini huwa wanafanya? Nataka kuelewa. Kwa maana wakati utasikia jina IEBC, either ni kama kuna by election ama kuna general election inakuja, na wakati huo unashindwa harakati zinatoka ni nini inasababisha harakati na confusion all over. Sijawahi elewa. Mimi kile naweza nikasema ni nadhani baada ya huu uchaguzi, hii nyumba ya IEBC inafaa kufagiliwa vizuri. We get competent people ambao watashikilia hizo ofisi, ambao hatutakuwa na hizi issue. Hiyo sio responsibility ya candidates or aspirants kama Mheshimiwa Raila Odinga kwenda kuambia hoja yake. No, IEBC hiyo ni kazi yao, wanafaa kufanya. So saa ile wagombea unawaweka chini, you are presenting to them, hapa tumetoka hapa, tumeimprove hapa. So kama wana swala lolote wakati huo ndo wanaweza kukuambia, ah, okay, sawa, tulikuwa tuna, itakuwa ni jambo ndogo ya kuongezea ama ya kutoa, lakini ukiona ni kama tunaanza upya. So nadhani hiyo nyumba ya IEBC inafaa ifagiliwe vizuri, we get competent people ambao washikilie hizo maofisi, kwa maana hiyo ni full time job. IEBC sio agency ama some groupings ambayo inatengezwa kura ikikaribia. IEBC hiyo ni mandatory ambayo iko hapo kisheria, wanafanya kazi hapo kila siku, wafanyikazi wa kila aina kutoka sekta ya IT, sekta ya nini, wanafaa kufanya a lot of improvement. Lakini Jina IEBC sana sana inaleta, ukisikia kuna confusion, kuna haraka ambazo hauzielewi. So nadhani kitu inafaa kufanyika na nina imani sana baada ya huu uchaguzi tutakuwa na mabadiliko kubwa sana.
Bi Carolyne, Mheshimiwa Yusuf Noah ameleta pendekezo, lakini je, kila siku tutakuwa tunabadilisha IEBC? Kwa sababu ilikuwa ile Issack Hassan ikapigwa vita, lakini ikaondolewa kihekma, ikaletwa ya Chebukati.
Yes.
Pia watu wameanza kurusha mawe, ilifika mahali paka ikabidi Ezra Chiloba aweze kuondolewa pale. Je, unahisi kwamba tume ya uchaguzi nchini Kenya na shida na itabadilishwa vipi?
Swali nzuri sana hapo. Ningependa kuongezea bila kujirudia ama kurudia yale Yusuf amesema. Kwa kweli sio IEBC peke yake. IEBC imeonyesha ulegevu mkubwa sana na wamekuwa kwenye ofisi wakati huu wote. Hii ni kumaanisha kuwa si systems nyingi sana ambazo tunazo za serikali. Mimi kama mwania ninaomba watu wa Kiambu wanipatie kura ya seneta ili tukaweze kupeleka hizi sheria kwenye bunge. La kwanza ni kuwa kuna ulegevu mwingi sana katika ofisi nyingi sana za serikali. Unapata kidogo vile ukishapata ofisi ya serikali unafikiria since iko fix, hauoni haja ya kuimprove. Wametuangusha sana kwa sababu kwa kweli ni kuwa walikuwa 2017 na sababu hawakuondolewa ni kwa sababu walikuwa na, tumeona hii kubadilisha kubadilisha inaleta shida. Hivyo basi wangekuwa wamesoma ile yote tulipitia wakati wa 2017 na wakaweka mikakati ya kuhakikisha mambo hayo yasije yakajirudia sasa hivi mwaka wa 2022. So kupata kama sisi wagombea hizi viti tuna tashwishi kidogo, na unapata ambapo unasikia ni kama haitakuwa uchaguzi wa haki, inakuwa it's a great disservice because hawa watu wamekuwa kwenye maofisi zao hii muda wote. Hivyo basi hata mimi ningependa kuambia wana Kiambu, ofisi zote za serikali zinahitaji kufagiliwa. Ofisi zote zinafaa kukuwa na wananchi ambao wanahudumia raia. Na ndivyo basi mimi nikajitosa nikasema naomba kiti ya senator Kiambu County ili tuweze kusafisha ofisi za serikali kutoka mahospitali zetu, huduma ni duni sana. Kutoka kwenye county levels, huduma ni duni sana. Kama hauna yule mtu ambaye unamjua, inakuwa hauna otherwise. Lazima uanze kupiga simu unauliza kuna mtu unajua kwenye ofisi fulani. Hilo ni jambo mbaya sana ambalo mimi kama mgombea kiti cha useneta Kiambu County ningependa kuleta mabadiliko hapo. Tuseme lazima kuwe na uwajibikaji kwa wafanyikazi wote wa serikali na IEBC ni moja yapo, kwa sababu sasa hivi ni kama ambaye tunafanya rescue services, ni kama ambaye ni watu tumeleta wapya, na hiyo si sawa. Hawa ni watu wamekuwa kwenye hizi ofisi. Hivyo haya ni mambo ambayo hatufai kuwa tunayaongelea kwa sasa. Mabadiliko lazima yaje na uwajibikaji zaidi.
Bwana Phillip Pande, juzi IEBC imeweza kutoa takwimu za wapiga kura ambao watashiriki kwenye uchaguzi mwaka huu milioni 22, na wakasemekana kwamba kile kiwango cha wapiga kura vijana kimeshuka kutoka mwaka 2017 kwa asilimia 5.6. Hivi tunavyozungumza ni kwamba milioni 8 ya vijana ndio watapiga kura, na wengi wanasema wao vijana ni wa Wajackoyah. Sijui kwa nini unahisi vijana walijitokeza kwa uchache, na je, kama Azimio mna nafasi ya vijana kweli?
Naam, Rashid, tunarejelea tu pale kuangalia jinsi Tume Huru ya Uchaguzi inavyo fanya kazi yake ama kuendeleza kazi ya tume hiyo. Unakuta kwamba wakati wa kufanya mass registration hukuona katika runinga zote hapa nchini Kenya kwamba IEBC imeweka
Matangazo.
ujumbe ama matangazo kwamba wanafanya kazi kama hiyo, kwamba wavutie watu wengine, vijana waje wajiandikishe.
Walinyimwa pesa, si iko wazi.
Nani aliwanyima pesa?
Serikali walisema kwamba serikali hawakuwapa pesa kufanya zoezi lile.
Lakini walinyimwa tu ya matangazo ama ya kuweka ujumbe. Inakuambia kwamba kuna ulegevu, kuna shida, kuna tatizo. Lakini cha muhimu ni kwamba siwezi kubaliana na IEBC kwa lolote lile kwamba idadi ya vijana imeshuka katika Kujiandikisha katika register wapigaji kura. Takriban idadi ya vijana nchini Kenya ni asilimia 79. Unapoangalia hiyo katika 50 million ama watu milioni 50 ambao tuko nao, tayari umekuwa na vijana wengi sana. Wale ambao walikuwa wamekuwa targeted na IEBC kwamba watakuwa wamejiandikisha milioni 6, walisema walikuwa vijana, watu ambao wamekomaa tangu kati ya mwaka 2017 na sasa. Wakasema kwamba wameongeza milioni 2 ya wapigaji kura ambao ni watu wapya, vijana. Iweje kwamba idadi kwa ujumla inashuka ya vijana katika register? Naona kwamba kuna karata nyingi sana anacheza IEBC. Kuna ulegevu. Ukichukua nafasi yako, uchukue muda wako kwenda kufanya hiyo kazi na mtu awajibike, mtu akuwe mtu mchapakazi, utakuta kwamba kuna tofauti kubwa sana. Na hawa vijana sio Wajackoyah, nikwambie, mimi ni kijana. Mimi namfanyia kazi Raila Odinga. Na sio kwamba tu niko peke yangu, niko katika kundi la vijana ambao ni zaidi ya 20 ambao wanafanya kampeni zake Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna kitengo kile kinaongozwa na ndugu yangu Senator Ngugi IG ambao pia ni vijana 20. Hakuna mgombea wa rais katika Kenya, historia ya Kenya ama hata sasa, ambao amekuwa na vijana wengi idadi ambao tuko nao sasa, ambao wanamtafutia kura, wanampigia debe na wanaongea na vijana kwamba wamfuate. Siku zote ukiangalia rallies za Raila Odinga utakuta kwamba zimejaa. Hazijajaa ni watu wakongwe, ni vijana na hao ni wapiga kura. Wajackoyah jana alikuwa anazindua sera zake, manifesto yake. Ulikuta kwamba wakati wote unaona tu sura yake, hauoneshi kwamba ni idadi ya watu wangapi ambao wako pale katika ukumbi.
Lakini si muhimu ilikuwa tusikie manifesto.
Tumesikia, lakini kama una wafuasi hata 10 ambao wanaweza jaza ukumbi hii studio, utakuwaje kwamba katika uchaguzi umepata kura nyingi? Unatoa wapi? Labda vifaranga vya kompyuta.
Labda tu sehemu ya mwisho ya kipindi, nikianza naye Mheshimiwa Yusuf Noah, umejitosa kuwania ubunge eneo la Kibra. Ni mojawapo ya maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana katika taifa la Kenya, na sitaki kurudi nyuma zaidi kwa sababu ni eneo jipya baada ya katiba yetu ya mwaka 2020. Eneo bunge lote lile lilikuwa ni Lang'ata, na wengi walimsifu marehemu Ken Okoth kwamba aliweza kufanya kazi nzuri. Je, sijui kwa wale wakazi wa Kibra ambao wanakutizama asubuhi kwa sasa, una matumaini gani kwa unao?
La kwanza leo hii kama marehemu Ken Okoth angekuwa hai, singekuwa kwenye debe. Ni kiongozi ambaye nilikuwa namheshimu sana, ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Ni kiongozi ambaye nilikuwa namheshimu sana, nilikuwa namfuatilia sana. Ni kiongozi ambaye alikuwa anafaa. Mimi kwa wanakibra leo hii tuna shida kubwa sana. Kwa population ya over 400,000 hatuna even a single vocational training college. Kwa hiyo hiyo population hatuna hata nyumba moja ambayo iko na running water. Na kabla kingine chochote, afya ni kitu muhimu sana. Tunahitaji mahospitali well equipped, kwa sababu bila afya nzuri hakuna elimu. Bila afya nzuri hakuna mazingira mazuri. Bila afya nzuri hakuna chochote unaweza ukafanya na maisha yako. Mimi langu la kwanza itakuwa ni sekta ya afya, nataka kuhakikisha imesimama. Ya pili, nataka kuhakikisha I work with all the relevant authorities kuhakikisha Kibra tumepata affordable housing ili tukuwe na running water. Na Kibra nataka kuhakikisha kwa miaka yangu 2 ya kwanza tuko na the first vocational training ndani ya Kibra. Kuna mambo mengi sana naweza taka kuwafanyia watu wangu wa Kibra, lakini nataka kuanza na hizo tatu kwanza, alafu tusonge mbele kutoka hapo. So mi naomba wana Kibra msimame na mimi ili tuweze kukomboa Kibra.
Vipi kuhusu swala la uhalifu? Inasemekana kwamba Kibra viwango vya uhalifu kwanza viko vipi na una mikakati gani kushirikiana na serikali kuu?
Nataka kufungua talent hub. Talent hub na vocational training. Uhalifu utapungua immediately we have these two in place.
Kwa sababu vijana wataweza kuingia vocational training college na kutakuwa na talent hub ya kukuza talanta. Wakipata kitu la kufanya na kuambia, hakuna haja ya kutengeza police station. Ukitengeza police station yani itafika mahali hata utapata nafasi ya kuwaweka watu ambao wanafanya uhalifu. Rehabilitation ni kingine. Rehabilitation center tunahitaji kwa maana kuna wale vijana ambao wameingilia mihadarati na wameathirika sana. So tukifungua rehabilitation center, vocational training center na talent hub, naamini hiyo itaenda chini. Yes.
Mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa Yusuf Noah maarufu akijulikana kama Refigah kutoka chama cha DAP. Wakati huo ndio alikuwa wakifanya miziki miziki kweli. Tuachane na hapo, tutarudi dakika moja, nirudi kwake Bi Carolyne Makena. Kwanza nimpongeze kwa sababu si wanawake wote katika taifa la Kenya ambao utaona wajitokeza kuwania viti hivi elective. Wengi wanaenda zile nomination, kuwa nominated ama kugombania kile kimoja cha women rep, lakini yeye anasema mahali ambapo pataachwa na Mheshimiwa Kimani Wamatangi wanataka kuingia hapo ndani. Kuna siri gani unataka kuwapatia watu wa Kiambu, mheshimiwa?
Asante sana. Ningependa kwanza kuwashukuru watu wa Kiambu kwa kunipa nafasi ya kuwahudumia kwa sababu watanipa wakati wa August 9, 2022. Na yale mambo msingi sana ningependa kuambia watu wa Kiambu ni kuwa kura yako kwa Carolyne Makena ni kura ya kusema tunahitaji huduma bora kabisa katika ofisi zote za serikali. Ikifika ni wakati wa afya, utaenda kwenye hospitali na huhudumiwe bila madharau na bila ukosefu wa madawa na kwa upesi vile ambavyo inafaa, kwa sababu tutahakikisha, ama mimi Makena nitahakikisha tumeweka sheria katika Senate ambayo italazimisha wale wote wafanyikazi wa serikali kuwajibika na kumfanyia mwananchi kazi. Ajenda yangu muhimu sana ni kuwa mimi ninataka nimsaidie na nihakikishe mwananchi amekuwa ndiye mwenye nchi, kwa sababu ukweli wa mambo ni kuwa afisa wote wa serikali wanalipwa na mwananchi. Kwa hivyo ni makosa sana kwa wewe kama mwananchi kwenda kwenye ofisi yoyote ya serikali na uanze kutafuta au kumbembeleza yule. Ni kama ambavyo unataka kazi alafu bado unataka upewe hongo kwa ile kazi ambayo unafaa kufanya. Hivyo basi mimi kama seneta wako wa Kiambu nitahakikisha umepata huduma kwenye afya. Ikifika ni wakati wa masomo, CDF zimegawanyishwa vizuri, na kama vile ambavyo tunajua Kiambu iko na idadi ya watu wengi sana, kidogo unapata ile allowance tunapata kwenye CDF ni ndogo sana na haiwezi kuwafikia watu wote kwa usawa. Hivyo basi ningependa kuhakikishia mwana Kiambu nitasimama na nihakikishe tumefanya enough lobbying ili tukaweza kupata kitengo cha kutosha kutimiza mahitaji ya kila mwananchi. Na baada ya kupata haya, mimi kama seneta wako nitahakikisha tumeziba shimo zote za ufisadi ili kile kitu ambacho kimetengewa mwananchi kitamfikia wewe mwananchi.
Asante.
Na la mwisho kabisa ni kwa vijana wetu ambao wanajaribu kujitafutia kazi. Unapata kidogo tunasema hamna ajira Kenya, lakini kijana akianza biashara unapata amefuatwa sana na serikali. Leseni, unapata kidogo harassment, hata kama ni hoka unapata amesumbuliwa kidogo. Kura yako kwa Carolyne Makena itakuwa vijana waweze kufanya kazi bila kuhangaishwa na serikali.
Asante. Asante.
Asante sana.
Asante. Mwisho nimpatie naye Bwana Phillip Pande ambaye ni mwakilishi wa vijana katika makao makuu ya kampeni ya urais ya Mheshimiwa Raila Odinga. Philip, labda kuna vijana ambao wanakutizama. Je, ndani ya Azimio vijana wamepangiwa nini?
Asante sana Rashid. Azimio la Umoja inatuhusu sisi vijana. Alama ya reli inawezekana hasa ni ajenda ya vijana. Ina ajenda ya vijana, kazi kwa vijana, waziri wa kusimamia maslahi ya vijana, waziri wanne katika serikali ya Azimio. Inatuhusu shahada ya jitihada ama RPL.
Ambapo kijana hata kama hujafuzu katika chuo kikuu ama zile polytechnics, bado una nafasi ya kupewa cheti ya kuonesha kwamba wewe una uzoefu fulani ama una skill fulani ambayo itakusaidia kupewa kipato ambao unaifaa. Azimio inatuhusu vijana kwamba ukiangalia kampeni zake Raila Amolo Odinga, kati ya vitengo 16 ambayo ameyaweka kushughulikia kampeni zake, mbili zinaongozwa na vijana, na nilikuwa nimekuambia hapo awali. Azimio inatuhusu vijana kwamba sisi hatuambiwi kwamba ngoja tutengeneze serikali tutawaita. Tumo ndani ya serikali kwa sasa, tuko tunatembea, tunapiga safari pamoja na mgombea wetu wa rais. Na mwisho kabisa ni kwamba sisi hatujaahidi kijana vifaa vile ambavyo hawafai. Tunawaahidi kazi, tunawaahidi miaka 7 ya tax holiday ama kuwa huru baada ya kupewa pesa, HELB ama ambayo imekuwa ikipeana pesa kwa vijana mwanafunzi. Siku zote baada ya mwaka moja unapofuzu katika chuo, wanaanza kukutumia ujumbe mfupi kwamba anza kulipa, hujapata kazi. Mambo kama haya yatakuwa yamekwisha katika serikali ya Azimio.
Naam, mwisho kabisa nikirudi kwako Mheshimiwa Yusuf Noah, tufunge kazi. Ukitazama kamera ambayo inakuangalia, je, una ujumbe gani kwa Wakenya tunapojitayarisha kwenye uchaguzi mkuu Agosti 9?
Ujumbe wangu kwa Wakenya ni elections imebakia siku 38. Usipige kura kwa mfumo wa kikabila, usipige kura kwa mfumo ya kidini, na upige kura kwa amani. Usikosana na jirani yako kwa sababu ya maoni tofauti na yako. Piga kura kwa amani na umchague kiongozi anayefaa, sio bora kiongozi, kiongozi bora ambaye atakuongoza kwa njia ambayo inafaa.
Asante. Bi Carolyne, ukitazama kamera ambayo inakuangalia, una ujumbe gani kwa Wakenya tunapokaribia uchaguzi mkuu?
Asante sana. Wakenya kwa sasa ni kuwa siasa itakuja na siasa itaondoka, lakini wewe mwananchi uko na haki na uko na ticket ambayo ni muhimu sana ambayo inaitwa kura. Chagua kiongozi ambayo utarudi tena kulalamika. Na zaidi ya hayo, amani, amani, amani. Tudumishe amani, hatuna Kenya ingine ambayo tutatorokea, tuko kwa hii Kenya kuishi. Hivyo basi tuhakikishe tumedumisha amani wakati wote.
Na Phillip Pande, kamera inayokutazama, una ujumbe gani kwa Wakenya hususan vijana tunapojitayarisha kwa uchaguzi mkuu?
Naam, Rashid, niambie Wakenya na vijana kwamba katika uchaguzi huu tuko na nafasi ya kujikomboa, na vile ambavyo mgombea wetu wa rais Raila Amolo Odinga amesema siku zote, huu ni ukombozi wa kiuchumi, huu ni ukombozi wa kuleta kazi kwa vijana, huu ni ukombozi wa kuleta fedha kwa kila mtu, uchumi kwa kila Mkenya. Huu ni ukombozi wa kuleta kina mama katika vyeo na kuwahudumia kama Wakenya wengine. Huu ni wakati wa Kenya kujitafutia nafasi kutokana na minyororo ya corruption na mambo kama hayo ambayo yamekithiri katika Kenya. Tujipe nafasi hii kwamba serikali ya Azimio ni familia kamilifu. Kuna baba ambayo ni baba ya kila mtu katika taifa letu la Kenya, kuna mama Bi Martha Karua na kuna vijana, sisi sote tuko ndani.
Asante.
Asante.
Naam, basi mtazamaji, huu mjadala hauishi leo wala kesho, lakini kulingana na ratiba naarifiwa kwamba muda wangu umeisha. Niwashukuru tu wote ambao wamekuja studioni. Mheshimiwa Yusuf Noah, kila la heri unapowania kiti cha ubunge pale Kibra. Ni matumaini yangu Mwenyezi Mungu akikuwezesha, tutakapokutana nitakuwa nakutana na mbunge na Mheshimiwa Carolyne Makena vile vile pia nakuombea Mungu, labda nikikuona nitakuwa nazungumza na seneta wa Kiambu, na kwa ndugu Phillip Pande, labda nikikuona utakuwa mbunge katika bunge la kitaifa unawakilisha vijana. Basi mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, wenzangu Kadzo Mungela, Kamchemenza, Bima Liwaza, asanteni sana waelekezi wetu Bwana Fadhili Athman na Martin Jeru, bila kuwasahau wapiga picha wetu hapa ndani wakiongozwa na kamanda wa kike Bidoti Gladys na wale wote ambao wako kule juu, asanteni sana.
Sana kutoka kwangu nasema sina la ziada. Tutawapeleka kule Mombasa ambapo Maku na Ken 1GB wako standby kuletea kipindi Mashavu Mashavu, na itakapotimia saa 4 tutakuwa tunawapeleka moja kwa moja katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret, ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anaongoza hafla ya mahafala wa jeshi ya kufuzu katika chuo cha Recruit Training School. Ni matangazo ama ni hafla ambayo itakujia moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi nimekuwa mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Hadi Ijumaa ijayo, endelea kutizama Channel 1. Kwa herini.